Asilimia za ushindi ni asilimia 94.29. Hivyo ningependa kumtangaza Bwana Saidi Omar Sambala kama ndio mwenyekiti rasmi wa halmashauri ya wilaya Chemba kwa mwaka 2020 na 25. Hongera sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mimi Saidi Omari Sambala nathibitisha kwa dhati kwamba nitaitumikia halmashauri ya wilaya ya Chemba kwa wadhifa wangu wa udiwani na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za Tanzania, maadili ya madiwani, sheria ndogo za halmashauri na kanuni za kudumu za halmashauri kama zilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, na kwamba nitaitumikia halmashauri ya wilaya ya Chemba kwa uaminifu na kwa uwezo na moyo wangu wote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Shuhudia kiapo chako.
Kazi kama watu wenye nia moja, kama watu wenye lengo moja, kama watu ambao tuko hapa kwa ajili ya kuwasimamia maslahi ya wananchi wa Chemba na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio chama tawala. Tukifanya hivi, tutawachochea hata wageni wanaokuja kuja kutamani kutusapoti kuliko tukiingia katika malumbano, tukiingia katika kukosoana, ikaja mgeni, sisi tunakuwa wa kwanza kusemeana. Mimi nasema mkurugenzi amenifanya hivi, mkuu fulani wa idara kafanya hivi. Hapo tutaishi kwa kuviziana, tutaishi kwa kukomoana, na mwisho tutarudi nyuma yale ambayo tunayaona matokeo ya hali yetu ya Chemba ilivyo. Tutengeneze mfumo mzuri sana wa harmonization, kwa maana maridhiano. Maridhiano baina ya sisi madiwani, maridhiano na watumishi, tuwe marafiki. Mimi nitapenda siku nyingine hata nikiwa Chemba hapa nisitamani kwenda kula mgahawani, niende kwa mtumishi yote tule hata kirafiki. Hii inatujengea kwanza kuaminiana, lakini na kushirikiana zaidi, kwa sababu sisi wote tuna lengo moja, Chemba oye. Tukiishi katika namna hiyo, tutaijenga wilaya yetu, itakuwa ya mfano na tutakuwa na muda mzuri wa kubuni vyanzo vya mapato, lakini nidhamu ya utumishi na nidhamu ya ukusanyaji wa fedha itaongezeka na tutakuwa na mapato ya kutosha na tutaiendesha vizuri halmashauri yetu. Chemba oye. Lazima kila diwani aamini kwanza ana uwezo. Kwa sababu ya kuamini ana uwezo, lazima tuwe wabunifu. Na ubunifu huu nauzungumzia uanzie katika maeneo yetu, uje pia katika level ya halmashauri. Mfano, kamati ya fedha ya leo tulioiunda, natarajia pia ndio kitakuwa chombo cha kwanza kabisa ambacho kitatengeneza mwelekeo wa halmashauri yetu ya Chemba tunataka iende wapi. Kamati ya fedha tulioiunda ambayo ipo kwa niaba ya madiwani wote, sisi ndio tutakaotengeneza framework au tutakaotengeneza skeleton kwa kushirikiana na wataalamu wetu. Wao kazi yao itakuwa ni kutia nyama, na baadaye tutakuwa na halmashauri ambayo ina mipango mizuri inayotekelezeka na itatufikisha mahala ambapo tutaondokana na hali tulionayo. Kwa mfano, mimi nilifikiria katika ubunifu wa haraka haraka, na ninashukuru mawazo haya nilikuwa sijaileta rasmi, lakini yameshaanza kupata kuungwa mkono. Nilifikiria wilaya ya Chemba iwe ni wilaya ya kiuchumi, kwa maana tuwe na kanda za kiuchumi, na wilaya yetu tunataka uchumi wa maeneo mawili, kilimo na mifugo. Nilifikiria ukanda wa Mpendo kule huwa wanalima sana ufuta. Kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo tutatengeneza utaratibu mzuri namna gani tunavyoweza kubadilisha ule ukanda uwe ni wa kilimo rasmi, kwa maana kuwe na one stop center, kwa maana kuwe kwanza na ulimaji mkubwa, lakini kuwe na soko la ile zao ambalo halmashauri itasimamia na kukusanya mapato, na mtu yeyote atakapokuja anahitaji tani fulani, isiwe ile kienyeji watu wanavyoenda, anaondoka na gunia 2, anaondoka na gunia 10. Hilo litatusaidia kuongeza mapato. Lakini nilifikiria sana katika ukanda wetu wa kati, kwa maana ya mkoa wa Dodoma na Singida, wilaya ya Chemba ndio inaongoza kwa mifugo. Nikafikiria kwamba tuigeuze wilaya ya Chemba kuwa ni corridor ya mifugo. Na wakati natoa wazo hili, tayari kuna mdau ameshaonyesha nia kuja kuwekeza katika ranch. Yeye ana ranch Morogoro, Ana ranchi Bagamoyo na ana ranchi mkoa wa Tabora. Amesema kwa sababu ya kutaka kuwini soko la Dodoma na baadaye kutakuwa na uwanja wa kimataifa, anataka masoko ya nje. Yuko tayari kuja aongee na baraza la madiwani, msikilize, mpe ridhaa, lakini apate eneo tengefu, na tuna ardhi ya kutosha, tuna reserve ya ardhi ambayo tutaitengeneza kama ranchi, na atawekeza katika taratibu nzuri, na halmashauri itapata mapato, vijana wetu watapata ajira, lakini baadaye kutakuwa na uchakataji wa mazao ya mifugo kama nyama na maziwa ambayo pia itatuongezea fursa zaidi. Chemba oye! Lakini katika jambo jingine nilifikiria pia ukanda hii, kwa maana hii ya barabara inayoenda Kiteto, tukiichukua kuanzia Kimaha, Soya, Msada yote, Mrijo mpaka Mlongia kule Itolo. Kule kuna barabara inayoanzia Itolo pale pale Mlongia inapita katikati ya mbuga ya Tarangire inaenda kutokeza Arusha. Tunataka ule ukanda tuugeuze uwe ni ukanda wa kilimo cha mazao mbalimbali ya biashara, kwa maana ya mahindi, mbaazi, choroko na mazao mengine, ili pia kuja kuwa na soko kubwa pale. Serikali kwa maana ya serikali kuu watakapokuwa wanafikiria kwamba sehemu ambayo kuna reserve ya mazao mengi ya kibiashara ni Kibaigwa, wafikirie Itolo kule. Lakini tunalenga hilo kwa ajili ya soko la ukanda wa kaskazini, kwa maana mazao yetu yatasafirishwa, sio tena kurudishwa Kibaigwa, yatapita Arusha kwenda Nairobi. Tulisikia awamu iliyopita Wizara ya Kilimo ilisema sio jukumu la serikali kumpangia mkulima akauze wapi, na mnakumbuka naibu waziri alisharuhusu wakulima wakawa wanaenda kuuza mazao yao Kenya. Pia hilo wazo lipo na tutaliwasilisha kwa wataalamu. Ndio maana ile nilikuwa nasema tutakuwa tunatengeneza mwelekeo ili liingie katika utaratibu mzuri wa kimaandishi, tuanze utekelezaji, kwa maana hii ni mipango ya muda mfupi na muda mrefu pia ya kuifanya wilaya yetu iwe busy muda wote kwa ajili ya kufanya kazi na kuongeza mapato. Kwa hiyo haya ni mawili ambayo niliyafikiria, lakini jambo jingine ambalo nilifikiria katika upekee wa kuongeza mapato, sisi wilaya ya Chemba tumebarikiwa kuwa na jamii ya wachache, jamii ambayo katika Afrika nzima inapatikana nchi mbili, Tanzania na Namibia. Namibia kule kuna jamii ya Wakosa, huku kwetu tuna Wasandao. Wasandao ndio wanabeba historia ya Kondoa Irangi, kwa maana ile michoro ya mapangoni. Mrangi sio mwindaji kiasili, wawindaji ni Wasandao, wao ndio walichora. Sasa nikafikiria ni vizuri kwa siku zijazo tukaihusisha na wizara, basi kukaja kukawa na kituo kikubwa sana cha utamaduni wa jamii ile ambayo kitakuwa sambamba na ile bwawa la Farkwa, ili pia kuwa kama senta ya utalii. Na mbunge wetu ametuonyesha kwamba kumbe wakati mwingine sio mpaka usubirie jambo, kuna kufanya lobbying. Yaani badala ya kukaa sisi kusubiria, tunaenda kuvitafuta vitu vingine kama yeye alivyofanya. Kwa hiyo haya na machache na mengine, kwa sababu ya muda nisiongee sana, lakini hapo mengi tutaendelea kufanya. Niwaombe tu tuendelee kushirikiana. Uongozi wa chama kwa nafasi yenu muendelee kutulea, na mkuu wa wilaya ametoa changamoto kwamba uongeze makali mwenyekiti, ili uhakikishe kwamba halmashauri yako inasimama vizuri, na sisi madiwani tushirikiane. Naamini Mwenyezi Mungu atajalia na tutasonga mbele. Na pia mkurugenzi na timu yako tutengeneze utaratibu mzuri wa kufanya kazi kama timu.
Jina naitwa Dr. Semistatus Hussein Mashimba, ni mkurugenzi wa halmashauri yetu ya wilaya Chemba. Leo tuko kwenye kikao chetu cha kwanza cha kuzindua baraza la madiwani katika halmashauri yetu ya Chemba, na kama mlivyoona kwenye taarifa tumewaapisha madiwani 34, na kwa ujumla wa baraza sasa wajumbe kwa kushirikisha pia na mheshimiwa mbunge tutakuwa tuna wajumbe 35. Ni kweli kwanza na tulikuwa tumeshatoa maelekezo asubuhi na nilishare na mheshimiwa DC, na ndio maana umeona ameisema lile. Tulikubaliana kwamba lazima tuchukue hatua kwa baadhi ya wakuu wa idara ambao kwa kweli kwa mara kadhaa tumewaambia wawe wanafuata maelekezo ya serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshaelekeza kwamba watendaji wote katika idara ya elimu pamoja na mkurugenzi tusitoke vituo vya kazi, tusimamie ujenzi wa miundombinu hususan kwa wanafunzi wetu wanaoenda kujiunga kidato cha kwanza. Lakini mkuu wa idara mwenyewe ameomba ruhusa na akamwachia mtu mwingine, naye yule naye akaondoka bila taarifa, na yule naye akamwachia mtu mwingine akaondoka. Kwa hiyo tunakwenda kuchukua hatua. Wanafunzi bado hawajakosa nafasi, tuna upungufu wa vyumba vya madarasa 8, na kama Mheshimiwa DC alivyotoa maelekezo tutatafuta fedha tuhakikishe tunayajenga. Hayo ndio maelekezo ya serikali.
Kumekuwa kuna changamoto nyingi sana hususan katika hii sekta ya elimu. Sasa kwa mara hii mnakwenda kujipambanua vipi kuhakikisha kwamba changamoto hizo mnakwenda kuzitatua kabisa katika wilaya ya Chemba?
Nashukuru kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tayari sasa baraza limeundwa na tulikuwa tumeanzisha mfuko wa elimu. Tutatumia sana mfuko wa elimu kuhakikisha tunatekeleza maelekezo ya serikali na kuinua elimu katika wilaya yetu ya Chemba. Wito wangu kwa ujumla wa viongozi wote wa wilaya ya Chemba, wananchi wa Chemba, waheshimiwa madiwani, tushirikiane kwa pamoja, tufanye kazi. Hilo ndio jambo la muhimu, na tuhakikishe tunafanya kazi kwa maslahi ya wananchi ambao tunawaongoza na si kwa maslahi mengine.
Kwa jina naitwa Kemi Gresheni Tikiomo, nimetokea tarafa ya Kwamtoro. Napenda kumshukuru Mungu kwanza, kilichotokea leo ni neema ya Mungu. Lakini pia nina matumaini makubwa kwamba naenda kufanya zile ahadi ambazo niliziahidi kwa wananchi, kwa sababu yapo mambo mengi ambayo tuliahidi kwenye kampeni na akina mama kwa ajili ya kuwapa elimu kuhusu UWT, kuhusu maendeleo, ni lazima tuwafanyie zile ahadi ambazo zilishindikana. Mfano ukiangalia kama tarafa ya Kwamtoro kuna kero nyingi, kuna barabara, kuna mtandao, hakuna mawasiliano, kuna swala la hifadhi, mipaka mpaka wa Singida na Manyara pia. Kwa hiyo vitu kama hivyo natakiwa tuvishughulikie kwa wakati huu. Tunaenda na kasi ya ile ya rais wetu Pombe John Magufuli, ni kwamba zile ahadi tulizoahidi tutazitimiza, tutafanya. Na pia kwa kina mama kuna masuala mengi, kuna swala la afya ya, mimi ni nesi, kwa hiyo ni lazima nibezi sana kwenye afya ya mama na mtoto. Huduma hamna kule, watu wanatembea kilomita 25, 30, hakuna hata zahanati. Kwa hiyo hilo swala pia tutalipigania ili huduma ya mama na mtoto iweze kupatikana. Mama anakuwa ni mjamzito, anatembea zaidi ya masaa 3 kufata zahanati, kwenda kwenye zahanati, hakuna kituo cha afya zaidi ya kilomita 50 ndio uende kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zipo, lakini ninaamini kwa sababu tumeapa kuanzia Jumatatu tutafanya kazi. Tunaomba Mungu atusaidie. Kuhusu ukatili kati ya mama na mtoto, kwa mama na mtoto wa kike, hilo pia ni swala ambalo tutalifuatilia, kwa sababu ukiangalia kama hizi sehemu za Usandaweni, hilo kama ukeketaji bado unaendelea, unyanyaswaji wa mama bado unaendelea. Kwa hiyo hivyo vitu ni kipaumbele ambacho nitapambana kwa ajili ya kupata haki ya mama na mtoto wa kike pia. Tutalishughulikia swala hilo pia. Wito wangu ni kwa wananchi kutupa ushirikiano, ni kwamba tutajitoa sisi, nitajitoa kwa hali na mali ili kutimiza yale malengo ambayo niliahidi kwa jamii ambayo inanizunguka. Ninachoomba tu ni ushirikiano. Tunapoenda kufanya kazi tuwe kitu kimoja, watu support, tunataka supporter. Then mengine yote yataenda vizuri.
Tumepanga mikakati ili tuweze kutoka huku tulipo. Sasa hivi kwa mkoa wa Dodoma sisi ndio mwisho kwenye elimu. Sisi ndio mwisho kwenye elimu. Nimejaribu kufanya hizo wakati mwingine kwa gharama zangu, kuwaita wakuu wa shule, waratibu elimu kata, ili tupange mikakati ya namna gani sasa huko mbele tunaweza tukatoka. Sambamba na hilo, nimetenga zaidi ya milioni 10 kutoka kwenye mfuko wangu mwenyewe ili ziwe ni incentives kwa zile shule zinazofanya vizuri na walimu ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo ninaamini hii pesa nilotoa inaweza ikawa ni incentives nzuri ya kuwafanya sasa walimu wahamasike, wafanye kazi kwa bidii ili next time tuwe na matokeo mazuri zaidi. Lakini zaidi ya hapo, nimewekeza zaidi pia kwenye pesa za mfuko wa jimbo. Ninafahamu kwamba moja ya changamoto zilizokuwepo ni kwamba jimbo langu kwa sababu ya jiografia, yapo maeneo ambayo unaweza tembea kilomita 22 ndio unapata shule. Tumetengeneza mazingira walao maeneo ya shule ziwe karibu na wananchi ili watoto wote wapate fursa ya kusoma na wasitembee muda mrefu wachoke ili washindwe kujisomea. Na pengine mimi ningeweza kuongea zaidi kwa sababu moja ya changamoto zetu wilaya yetu ya Chemba kwenye miradi tumeshindwa kufanya vizuri zaidi. Miradi yetu iko chini ya kiwango. Nafikiri mkuu wetu wa wilaya ameeleza kwa kina kwamba ukienda hospitali unaona kidogo kuna changamoto fulani, kwenda kwenye barabara zetu hazikujengwa kwa kiwango Sasa kwa sababu hiyo tuna madiwani wapya, na madiwani hawa 78% ni wapya kweli kweli, 22% ndio waliorudi wa zamani. Ni matarajio yangu kwamba madiwani hawa Watakuwa wanatambua kwa nini wenzao hawakurudi safari hii. Wanatambua wenyewe hawakurudi kwa sababu ya matatizo haya tulionayo, miradi ambayo haikamiliki, miradi ambayo iko chini ya kiwango. Sasa katika mazingira ya namna hiyo, nina matarajio yangu wao na mimi tutashirikiana vizuri ili tuhakikishe miradi yetu inakuwa ya kiwango cha juu na utekelezaji wake unakuwa ni wakati.